Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu. Na leo tunafahamu sote tunaanza zile siku tatu kuu za Pasaka ambapo tunaadhimisha mateso, kifo na baadaye ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika siku hii ya leo, siku ya Alhamisi Kuu, tunakumbushwa mambo matatu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyaweka. Mojawapo ilikuwa ni sakramenti ya daraja takatifu, lakini pia sakramenti ya Ekaristi Takatifu, lakini alituachia vile vile amri ya mapendo. Anatualika tupendane kama yeye alivyotupenda sisi. Yesu alijitoa maisha yake, alikufa msalabani ili sisi tupate kukombolewa. Kwa hiyo anatualika nasi pia tuweze kuendeleza upendo ule ambao yeye mwenyewe alituonyesha sisi. Kwa hiyo kwa kipindi hichi chote ambacho tulipoanza Kwaresma yetu mpaka leo, basi tutafakari moyoni mwetu na tutafakari haya mambo makuu matatu ambayo tunaadhimisha katika siku ya leo, siku ya Alhamisi Kuu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa nikirudi katika utumishi, hilo tendo ambalo aliosha miguu inatupeleka moja kwa moja kutafakari utumishi au kutumikia, na huo ndio Ukristo wetu. Kwa hiyo Ukristo wetu kama unaenda kinyume na utumishi, basi huo sio Ukristo tena. Kama hatuko tayari kutumikia, huo sio Ukristo tena. Mfano ambao inabidi tutembee nao kila siku ya maisha yetu ni mfano ambao tunapaswa kutafakari kila siku ya maisha yetu. Huo ndio mfano wa kutumikia. Je, mimi na wewe tunatoa mifano gani?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati tendaji wa parokia Mtakatifu Augustino Temboni. Leo na sisi kama parokia zingine tumeshiriki katika ibada ya Alhamisi Kuu ambayo umuhimu wake unajulikana katika kanisa letu Katoliki. Leo ndio siku ambayo Ekaristi Takatifu iliwekwa, ambayo pia katika uzito wake ni siku ya mapadri. Pia ndio siku ambayo Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, alitoa amri kuu ya mapendo. Kwa hiyo na sisi kama Wakristo wa sehemu zingine tunaipa uzito sana ibada hii ambayo inaanzisha sikukuu tatu za mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, siku moja kabla ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo na sisi pia tumekuwa sehemu ya ibada hiyo. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema kuweza kushiriki siku hiyo kwa mwaka huu wa 2023.
Alhamisi Kuu inatukumbusha Yesu Kristo aliweka Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ambayo ni kielelezo chetu sisi Wakristo wa Katoliki. Ekaristi Takatifu ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshuka kukaa nasi akajitoa ili tuweze kuishi sisi, kwamba anasema kwamba katika sakramenti yake ya Ekaristi tunapokula tunapata uzima, tunapata afya.
Inatukumbusha juu ya maisha itupasavyo kuishi na kuenenda katika Ukristo wetu pale Bwana wetu Yesu Kristo anavyojidhihirisha kujishusha kuwa mdogo kwa wanafunzi wake na kuwaosha miguu kama ishara ya upendo na unyenyekevu, kujulisha kwamba mwanadamu awaye yote anatakiwa kuwa mnyenyekevu na kuwa tayari mtumishi kwa mwingine aliye mkubwa na aliye mdogo pia.